Signal words za present perfect continuous tense. Sio present perfect tense, present perfect continuous tense. Signal words tulisema ni maneno ambayo yanatumika sana different tenses. Sasa hivi tuangalie signal words zinazotumika sana kwenye present perfect continuous tense. Number one, all day. All day, all morning, all week, all month, all year, etc., etc. I've been reading all day. The children have been playing all day. John has been watching television all evening. Amekuwa akiangalia TV jioni yote, yaani muda wote wa jioni. I've been praying all morning. Yaani siku nzima nimekuwa nikifanya hivi. My sister has been helping me all afternoon. Amekuwa akinisaidia mchana wote. Okay? Badala ya all day tunaweza pia tukatumia the whole day. Whole means yote. Kumbuka sio wall, ni whole. I've been working the whole day. We've been praying the whole weekend. Tumekuwa tukisali weekend nzima. Ya pili ni for. Hii tulishaiongelea, kwa tunaitumia mara nyingi tunapoonyesha kipindi cha muda fulani. Kwa mfano, I've been praying for 2 hours na kuonyesha kipindi cha muda, duration. We've been watching television for 2 hours now. Tumekuwa tukiangalia TV kwa masaa 2. Nyingine ambayo tulikwisha kuiongelea na kukumbusha tu ni since. Since inaonyesha kipindi tukio lilipoanza. Kwa mfano, my neighbors have been helping me since yesterday. Majirani zangu wamekuwa wakinisaidia tangu jana. Anna has been cooking since morning. Anna amekuwa akipika tangu asubuhi. Okay? Namba nne, lately au recently. Hizi zina maana sawa, manake hivi karibuni. Muda umepita, lakini si zamani sana, kama Kiswahili tunavyosema hivi karibuni. Labda namwambia daktari wangu, I've been feeling tired recently. We've been working very hard lately. My mother has often been calling me lately. Nyingine ni hii tunaitumia sana kwenye maswali. How long have you been doing this? Kwa muda gani? Nataka kujua kwa kipindi gani. How long have you been praying? Labda umenikuta nasali. Oh, I've been praying since morning. How long has she been sleeping? It means bado amelala. Oh my goodness, she's been sleeping for 5 hours now. How long have you been living here? I've been living here for 2 years. How long? Kwa muda gani? Okay. Nyingine ni for the past. For the past, alafu naweka muda. For the past 2 months. For the past 2 years. For the past 2 hours. Au unaweza kutumia for the last 2 months. For the last. For the past or for the last. Kwa mfano, do you know why I've gained weight? I've been eating junk food for the past 2 months. Unajua kwa nini nimeongezeka uzito? Nimekuwa nikila chakula cha kununua mtaani kwa miezi 2 iliyopita, kwa kipindi cha miezi 2 sasa, for the past 2 months. My child has been feeling ill for the past 2 days. Mwanangu amekuwa akijisikia kuumwa kwa siku 2 sasa zilizopita. They've been watching football for the past 2 hours. Wamekuwa wakiangalia mpira wa miguu kwa masaa 2 yaliyopita. So those are the signal words that we normally use in present perfect continuous. Thank you so much. Until next lesson, cheers.